Kila mtaa unakuwa na mzee mmoja hivi ambaye muhuri wa serikali ya mtaa unakaa kwake. Wanakuwa na majina yao, utasikia mzee Kondo, mzee Nchimbi. Huwezi kukuta eti mzee Nixon. Kwanza Nixon hawezi kuwa mzee. Mzee Komba. Na ukizubana kukomba kweli. Havicheki. Ukienda ofisini kwake unamkutana, lazima ukutane anaandika andika kitu hivi. Unamwambia shikamoo na kufanyia hivi. Maana kaa chini kuna kitu cha msingi namaliza ndo naku na atendi. Afu nakwambia ehe. Afu naambia sijui karibu na shida gani, utasikia ehe. Ndio unaanza kujiumauma hapa. Ah, mimi niko na shida ya barua utambulisho, sijui nini. Oh. Nakuonaga unapita pita hapa msalimii. Unakaa wapi wewe? Nyumba namba ngapi? Mimi nakaa nyumba namba 8. Namba 8 kwa yule mama polisi pale, mama Beatrice. Hapana, kwa nyumba yake sasa. Oh, kwa mzee Mapunda. Yeye hapo hapo ni nani ba mkubwa yule. Okay. Sawa sawa. Ndio maana una mzigo eh? Kwamba si mzee Mapunda. Ni nyumba namba ngapi? 8, si umeona shape hiyo sasa. Koi barua inaenda wapi? Nataka nipeleke uhamiaji. Si umehamia juzi tu. Nataka uhamia wapi tena? Na hao wazee ni makontaa. Akifanyiki chochote kwenye huo mtaa bila yeye kuhusika. Siku ya miradi mnataka muuze viwanja lazima uhusike. La sivyo visike ving'oki. Hata beacon zile mawe huwezi kuweka. Sasa wanadungaje mawe wakati kontaa hajahusika? Yaani ndio kontaa mji nani mtaa? Nani wewe? Alafu sasa kumfikia yeye lazima uhangaike. Huwezi kumfikia yeye mpaka upite kwa mjumbe wa nyumba 10. Kudadeki. Sifa ya wajumbe wa nyumba 10, asubuhi mkuti. Unamkuta mke wake kaenda shamba. Unamsubiri jioni. Saa 2 usiku unaona unamkuta pale. Nahitaji barua ya kwenda nani ofisi ya serikali. Anakuambia, kapiga photocopy. Chukua hii kapiga photocopy ndio tuanze process. Una picha mbili. Nayo. Anakuandikia barua unampelekea mpiga muhuri. Muhuri akifika pale anapiga pa, pa, anakuangalia hivi, unaona aibu, unampa buku 2. Sasa ili upate viongozi ambao hawataki virushwa rushwa vibuku 2 si buku 5, amenyoka, anajali maendeleo yako binafsi na ya mtaa kiujumla au kijiji. Uchaguzi wake sasa ndo tarehe 27 mwezi huu wa 11, Jumatano hapo. Na serikali yetu pendwa chini ya rais wetu imesema kwamba tarehe 27 huu mwezi wa 11 Jumatano, watu wasiende ofisini, wasiende makazini. Vituo vya kura kupigia kura vinafunguliwa saa 2 asubuhi, vinafungwa saa 10 jioni. Piga kura, chagua. Chagua mwenyekiti wako wa kijiji au mtaa. Chagua sijui mjumbe wa halmashauri ya kijiji, chagua mwenyekiti wa kitongoji, chagua mjumbe wa serikali ya mtaa ili ikusaidie kwenye maendeleo yako. Wewe nani wewe? Nani Kondo sijui? Ni rahisi kabisa kama umeshajisajili kwenye daftari la wapiga kura kule, haki yako ya msingi ifate. Nani wewe?